Kitu mimi naweza angalia kwa dem.
Mm.
Mi naangalia feelings ziko wapi.
Ati feelings.
If
Feelings za kazi gani?
Utazipata wapi? Utazipata wapi?
Unazipata za kazi gani? Za kazi gani?
Hiyo ni kitu ya kwanza umempata kwa barabara. Tuambie, mi udemu nimeangalia kichwa ama nimeangalia masikio.
Haya, haya turudi kwa feelings.
Feeling utaipata hapo.
Feelings. Haya ndo upatana na demu hapa, si ndio? Sasa feelings zako za kupeleka aje?
Si venye nimempenda yani, ai, unajua ni
Umempenda aje? Sisi nasema vitu tumesema vitu external.
external.
Sasa feelings sasa ukoona wewe unaweza ona feelings.
Sasa hiyo ni stress.
Niko hapa na Junior and with mimi mwenyewe niko hapa, alafu tuko na Junior and with one of Bro, unajitanga nani?
Mm.
Unajitanga nani?
Crazy Keke.
Crazy Keke. Crazy Keke is one of the upcoming artist or upcoming what?
Yeah.
Content creators ndio?
Content creator.
Yes.
Huyu jamaa anakimbia kwa nini huku kwa mapipa barabara na maplot za wenyewe. Na leo tuko hapa tumekaa kaa wanaume watatu.
Inabidi. Inabidi.
Mimi, Junior and with this man called Crazy Keke. Tukaona we come up with something that yenye tunaweza kuwa na kamjadala kadogo kwa sisi wenyewe. Na mimi nikasema leo tukuwe na debate. Sasa hii debate iko hapa hivi, iko between mimi na wale wana watch and with this guy too, to this guy, na debate tushaipanga. So inakuja hivi, mimi nataka tu kujua from this man and this man. Junior umeoa?
Mimi sijaoa.
Crazy Keke umeoa?
Ah, sijaoa.
Uko na demu?
Eh, demu wako.
Demu wako.
Demu wako.
Junior uko na demu?
Ai, wacha hiyo nisiongelee saa hii. Kama ako
Hao tunawajua ni machita.
nitawaambia.
Mtu asiposema ni cheater, si ndio?
Hiyo ni cheater.
Ah, unajua
Aya.
Kuna maana anagongeana.
Aya, mtu asiposema kama ako na mtu ama hana ni cheater.
ai zi.
Hiyo ni cheater.
That is a cheater.
Eh, of course.
Aya, wewe uko na demu?
Mimi nimesema niko na yeye.
Bibi ama demu?
Eh, dem.
Wewe uko na demu?
Eh.
Ukai naye?
Si mtu anakaa kwao. Yeye anakaa kwao, mimi nakaa kwangu.
Ni mambo ya kukaa na mtu, huwezi kaa na mtu. Kila mtu akae kwao. So question langu, my question is here. Na hii inaenda kwa Junior na wewe. Junior umesema hujaongea. Kwanza una mtu na ama hatuwezi jua uko naye ama una uongei sahi. Tuseme mostly kaa wewe wenye ulipata demu yako.
Mtu wako.
On which area yenye uliconsider sana? Ukasema huyu naye ameweza. Unajua kuna mtu husema according to me, si, mimi najuanga men we like what we see.
Eh.
Si ndio?
Si tunapenda kenye tumeona. Hata unaweza kuwa na demu yako mnatembea vizuri lakini uone ingine inapita useme na better hii kuliko hii yangu.
Eh,
Si ndio?
Ni uongo ama ni ukweli?
Hiyo ni uongo.
ni kweli.
Useme sasa Mungu nilikosea nini?
Hiyo ni ukweli.
Nilikosea wapi? Better hii kuliko hii yangu. So wewe uliconsider nini?
Mimi
Venye uliona hii yako ukasema wewe uliconsider nini?
360.
360. 360 ndo nini sasa?
Yaani nyash.
Hiyo 360.
Eh. Nyash. Alafu bado
Wa Pia unaangalianga Jack.
lakini sikuwe kubwa ile kama drum.
Naangalia
Medium.
Unajua
oh, storage.
Unajua kuna zile kubwa.
unaangalia storage.
Hiyo ni kampuni. Hiyo unajua
Aya.
Kuna unajua sio kampuni, kuna kwanga na ile inakuanga ndogo na kuna medium na kuna sasa large.
sasa ni kampuni. Hiyo ni
Large.
Ni kama tu Pampers. Eh?
Okay. Pia Pampers
Pampers kuna kwanga na small, medium na large.
kuna medium, small na large.
Sasa pia mimi napendaga medium.
Sasa wewe unapenda gani?
Huku mbele medium, huku nyuma large.
Upendi large? Junior unapenda gani wewe?
Labda mi niseme mbele napenda. Unajua sasa shida naweza sema nichome hapo pia.
Ah.
Upate mwenye ako hapo. Unajua issue inatokea wapi? Unaweza pata labda nimesema medium na labda mtu wangu ako hapo yeye ni
Ni large.
Unajua
large. Sasa aanze kujiuliza, ona, aanze kujiuliza.
Wewe sema yenye unapenda. Sikia, ngoja.
Wajua kitu ya kwanza hajasema kama ana date ama ako na dem ama ako na bibi, hajasema.
Mimi nimesema niko na mtu.
Swali. Si anasema yeye, tumesema kenye kilifanya uattractiwe na mtu wako.
Eh.
Mbona unapenda medium ama large ama ingine inaitwa medium, large na small?
Small.
Alafu sasa uchukue large.
Unaona? Sikia. Mimi hamjani understand. Labda mwenye ako hapo, mi nimesema niko na mtu kitu ya kwanza, lakini sitaki kumsema hapa. So unaweza pata labda yeye ni large, niseme medium. Na unajua sasa itabidi afuatilie huyu medium ni nani.
Ngoja ngoja. Si umesema ati unasema medium na yeye ni large.
Ni la.
Wewe unapenda gani?
Unapenda gani?
Ukimchukua uli consider gani?
Uli consider nini? Uli consider large ama wewe bora tu uli?
Aki mimi naona medium bro.
Medium, si ndio?
Eh.
Haya turudi kwako.
Mimi.
Ehe.
Mi kuconsider dem, mi kuchukua dem, mi siwezi kwa
Hawa ndio wanaangalianga matako.
Hawa ni wale.
Mimi siangalie
Ngoja.
Haya, sema. Sema wewe pia, sema.
Wajua nimenotice kitu kwa huyu, nimemnotice kitu.
Mm.
Huyu ni wale anaenda kwa restaurant, anaitisha maji.
Mm.
Akiona waiter amemfurahisha, anashinda hivi. Alafu anarudi kwa nyumba, anaanza kuambia bibi yake shingo inaniuma. Na ni yeye mwenyewe.
Na ni yeye mwenyewe.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa
Ati anashinda hivi, ati shingo inaniuma.
mimi nikiangalia in case.
Sisi hatujasikia upande wake.
Si ndio?
Sasa mwache niongee.
Haya, ongea basi tusikie pia upande wako
Ongea.
Mimi nikiangalia, mimi siwezi angalia matufu nyungu.
unasema aje.
Unajua matufu nyungu ni nini?
Ongea Kiswahili nasikika. Tumesema matufunyungu. Sasa
Matufu nyungu sasa ni huku nyuma.
Mhm. Maani mafurumbanya, inaitwa mafurumbanya.
Mafurumbanye hizo sasa.
Lakini hiyo nayo, hiyo yenyewe ni ukweli.
Sasa mimi siangalia yangu huku nyuma.
Sasa unaangalia wapi? Unaangalia nini?
Si utulie kwanza.
Wewe anaangalia nini?
Hakuna mwanaume angaliangi nyuma, hata pastor. Hata mhubiri lazima pia.
Si ndio?
Hata mhubiri lazima pia ataangalia hii kitu inakaa aje.
Eh.
Pia pasta anaangalianga nyuma.
Si ndio?
Kito hawezi niambia.
Ai.
Najua Kito anataka kusema roho. Wewe unaonanga roho. Roho iko ndani, internal. Si nataka vitu external, vitu zinaonekana.
Mimi nataka roho.
External.
Oh, video external.
Ehe.
Eh.
Zenye unaangalianga.
Unajua aje ndoka, unajua sasa ndani roho. Roho imebeba mavitu za kwao.
Ehe.
Imekuja imeongezea mavitu zingine.
Okay.
Ehe.
Okay, mimi okay, sasa mimi kitu ya kwanza.
Kwanza demu asiwahi kuambia amekuweka kwa roho. Atakuwa amekutupa jehanamu kwa mataabu.
Demu kusema amekuwa kwa roho, sasa amekuwa kwa taabu zote.
Si ndio?
Amekuweka kwa taabu zote.
Na ni kama huyo amewekwa huko.
Haya, wewe hujatuambia kwa nini unaenda hivi?
Unajua anatupeleka hivi makona kona hivi.
Yeye anatupeleka makona.
Alafu after ametupeleka hivi tukifika ana change topic.
Na ana change topic.
Ngoja utaona haya jibu.
Sija change topic.
Turudi hapo hivyo katikati penye tulikuwa.
Hapo. Mimi naangalia akili. Akili mtu wangu.
Akili gani? Akili gani? Sasa wewe umepatana na demu, unajua aje ako na akili?
Wewe unajua aje ako na akili.
Haya, kama sisi tumekaa, sisi tunajua aje uko na akili. Tunajua aje?
Sijui mko na akili.
Sisi ngoja tunajua aje, tunajua aje.
Sasa okay.
Feelings sasa ukoona wewe unaweza ona feelings.
Sasa hiyo ni stress.
Unaweza ona feelings.
Hiyo ni stress sasa.
Sasa mnataka kunilazimisha pia mimi niseme.
Kitu ya kwanza Kito, kumbuka tuko Kenya, huku sio Amerika. Kumbuka tuko Kenya.
Mimi naona kwenye mnanisukuma.
Tuko Kenya.
Mnataka pia mimi nikubali niseme naangalia
Hmm?
Nyash.
Ah, si nyash.
mnanisukuma niseme nyashi.
Wacha hatujasema nyash sisi.
Sawa, sawa, wewe sema yako.
Wewe sema yako.
Unajua hata sometimes pia wewe hata tunaangalia. Acha sasa mimi nikuwe specific. Sometimes hata wacha pia mimi ni consider sura bwana.
Sura ya nini?
Ah.
Sura kwa sababu why am I saying sura? Unajua hata wakati pia unaangalia mtu hivi unaona mtu wangu ako na sura poa.
Hapo sijakataa. After sura nini next?
Next.
Yaani umeangalia udem ako ni mrembo, ako sawa, si ndio?
Ako na sura.
Ako na sura. Kwani wewe
Nini ingine?
Swali na aya.
utakaa naye juu ya sura?
Kwa demu nani hapendi matufunyungu? Nani hapendi nyuma? Pia mimi nitaangalia huko.
Ngoja Kito, ambia watu napenda nyash. Acha kusema matufunyungu. Sasa unajua hiyo ndio kwanza inakaa ya kichawi chawi.
Hiyo kitu tena amejibu clear sana. Pia anapenda nyuma. Hivyo ndiyo amesema.
Nyuma.
So asiende ati alete mpaka lugha ingine.
Okay.
Ati matufunyungu.
Amesema anapenda nyumba pia.
Hata amenifunza sheng nyingine matufunyungu.
Si ndio?
Juu ya kujibu swali.
Hivyo sasa kila mtu, mimi nimesema hivi, hata pastor tu pia anaangalia nyumba most. Ama bishop wakubwa wakubwa wafuatilie waone mabibi zao vile wamebeba nyuma.
Si ndio?
Unajuaje?
Na mapasta most wanaoa kanisa. After amechunguza wasichana wakawachunguza akasema huyo
Wanaoa kanisa.
Pastor na kanisa.
Ai, mostly pastor anaoanga kanisa tena hapo mbele.
matufunyungu iko sawa. Mostly
Hapo mbele.
Hapo mbele.
hapo mbele. Huyo nimeshajua nini ya huyu character aenda hii kanisa.
Eh, unataka kuniona?
Sasa unaona hata jombo ya kanisa, huyo haendi kanisa.
Eh?
Mimi huenda church.
Church gani?
Unajua
Kito, nyamaza. Unajua hapa hivi wahubiri wanatuona, wachawi wanatuona na mafans. Sasa danganya either one itakuwa vibaya. Unaenda kanisa gani?
Mimi.
Eh, wacha tuambie.
Na ukumbuke wachawi wanatuona.
Wachawi. Sasa wachawi, kwani mimi naenda kanisa ya wachawi?
Nimesema tu unajua unadanganya urogwe. Ama udanganye Mungu akukasi. Haya sasa.
Aya, mimi church naendanga. Pastor, si unaniona? Pastor wangu.
Pastor leo ako na taabu. Leo.
Pastor wangu ni wa Baptist. Mimi ni mtu wa Baptist Church.
Hii church iko wapi?
Sika hapa mbele, ukitoka hapa unaionanga ukiteremka na barabara.
Yaani Kito, Sunday tulikuwa hapa na wewe tukipiga story. Tulikuwa hapa na wewe Sunday.
Sunday si kuenda sababu si kuwa na sadaka.
Kito, unaweza kuwa sadaka wewe.
Ai.
Hata nikwambie, kwenda kanisa sio lazima ukuwe na sadaka. Kama una acha nikupatie tactics. Kama una sadaka, usiwahi kaa mbele kwa kanisa.
Ama atangulia apange viti huko.
Ama wewe panga viti, sasa atakuona anasema huyu jamaa, unajua alikuja hapa
Alikuja hapa mapema.
Alikuja hapa mapema.
mapema.
Ama ukuwe mtu wa kupiga keyboard.
Ama hata ukuwe mtu wa kubeba hiyo kitu ya kusanya sadaka.
Wewe ukibeba hiyo utaweka aje yako hapo na ni wewe umebeba?
Utaweka aje yako?
Si tunaanza na wewe.
Hakuna.
Yafaa ukibeba hiyo kitu kwa sadaka.
Wapi wapi? Ah, ngoja Kito, Kito.
Ai.
Back to the topic. Unajua anatupeleka hivi? Ah, back to the topic.
Aya. Mimi nilikuuliza swali. Wewe unaangalia nini kwa wewe umesema wewe unaangalia nyuma. That was the topic.
Yeah, nyuma na mbele.
Nyuma na mbele.
Alafu na kasura kakue soft.
Kasura pia hatuwezi acha.
Soft soft.
Soft soft.
Ah, mimi bado tu niko kwa yangu tu. Mimi lazima nikule mtu wako na akili.
Ai.
Sasa akili.
Hapo tu.
Akili mnaenda kwa nyumba mpangane mambo ya akili.
Bro, ukileta hiyo wewe umeangalia nyuma na mbele. Wewe umeangalia nyuma na mbele.
Sasa ngoja. Acha nikuulize Kito.
Kumbe umeleta mwenda wazimu.
Hakuna.
Ngoja acha nikwambie.
Na ukioa mtu aongei utajua aje akili yake ina function.
Eh.
Ukioa mtu aongei
Sasa wewe ndio unaangalia, wale mnaangalia mbele na nyuma ndio mtaoa mtu aongei.
Ngoja. Kito.
Si mimi naangalia mtu.
Sasa nikuulize. Tumeona mbele na nyuma. Ndio mdate, kwani hutamuongelesha? Kwani mtaini aje ama naongea vibaya? Si lazima muongee.
Si aongei vibaya.
Mwambie mimi niko hivi, mimi niko hivi, feelings zangu hivi hivi. Lakini kwa conversation unaambianga napenda roho yako.
Na kwa upande wa kazi sasa.
Kazi?
Unaangalia wewe unaweza angalia demu anafanya kazi gani?
Ai, lazima uangalie kwenye anaenda.
Si ndio? Si lazima. Example, uko na dem.
Mimi niko na demu eh.
Anafanya kazi Koinange ama anaenda Koinange. Wewe unaweza muoa?
Sibora
Ama Uncle, unajua Uncle Sam?
niko sawa mnaijua.
Unasikia anaijua, unasikia anaijua.
Ah, lakini ngoja. Ngoja pia inafaa tufuatilie hiyo kitu. Lakini hao wanawake wenye wanafanya huko pia si wako na watu.
Si wako na watu? Wewe unataka kuniambia mtu anafanya
Kwani wana survive
Sasa
Koinange hana watu?
aje?
watu hapa hivi wako na shida hapa. Wako na shida.
Kwanza hao watu wanafanya Koinange, let me tell you one thing.
Wanapita na wazee wakubwa wakubwa.
Si advice ati mtu aende huko, lakini unaona wako na watu. Wewe umesimamishiwa TX wewe. Wao wanasimamishiwanga.
Unasikia sasa hapa huyu nimeelewa Kito.
Hapa.
Eh?
Kito kuna mahali anaenda anataka mamas. Umesikia? Anataka mamas.
Mimi sitaki. Hapo sasa kwa mama usinisukume.
Haya.
Unasikia TX?
TX.
Yeah.
Yaani umesomesha na mama kwa TX. Kito ameleta topic nyingine.
Hakuna, sio hivyo. Mimi nimeangalia kuhusu kazi ya demu anafanya. Wewe umesema wewe lazima uangalie kazi. Ndio.
Si lazima uangalie kazi.
Pia mimi naangalia kazi.
Kazi lazima nayo uangalie.
Unajua mwanaume ndiye ana provide bwana.
Hiyo nayo hatuna shida nayo.
Si ndio? Hiyo hatuna shida.
Na mostly unajua tu vizuri demu hata kama anafanya kazi hutawahi ona doo yake.
Ami wangu lazima nione pesa.
Ai, mi siwezi fuatilia.
Ai, mimi fanya kazi ukuje uniambie ati hakuna pesa. Ulienda nikaa kwa nyumba nifanye kila kitu.
Hakuna, mi kama
Sasa Kito
That is the thing.
unanihoji hapo, we kama uko na doo yako, we kaa na doo yako.
Kaa kwa nyumba nifanye kila kitu.
Wasichana wanasemanga aje, pesa yangu ni yangu, yako ni yetu.
Eh.
Na hakuna vile utapinga hiyo kitu.
Hakuna vile unaweza pinga.
Utapinga aje, utaanza aje?
We pia uanze kukutana na vibeti huko
Walai. Ndio
Na ukipinga unaitwa meeting ya wazee.
hivyo una
unaona saa hii sina mbio ya kuoa kwanza.
hata hapo ndio pia mimi niko.
Nataka nipate mwenye ana provide.
Ai.
Sasa huyu anataka kusema hataoa. Jua huwezi pata.
Sasa kumaanisha utaoa. Juu hawayuko, hawako sahi.
Hutapata. Hawako hao watu hawayuko.
Ai.
Sasa ati Kito amekaa hapa hivi dem anamprovidea.
Kwani iko kwani haya. Mimi na providewa ama ni aje?
Mi siwezi kula, mi siwezi kula. Siwezi kula chakula ya msichana.
Ai.
Siwezi.
Kito.
Kwanza kuna mwingine alisema ati usiwahi kula chakula ya mtu.
Usiwahi kula chakula ya msichana.
Usiwahi kwanza, kitu ya kwanza usiwahi kula pesa ya msichana.
Ai.
Usiwahi kula chakula yake, na ukienda kwake chakula imepikwa, we nunua tu yako.
We mbona? Kwa nini?
Kwa sababu maybe amegongwa ndio hiyo chakula iletwe.
Ah,
Na pesa, lakini pesa si unaweza kula tu pesa.
unaona?
Hiyo pesa ametoa wapi?
Pesa nakula.
Hiyo pesa ametoa wapi?
Pesa usikule. Fanya hivi.
Maybe hiyo pesa alitoka Koinange nayo.
Pesa, unaona hiyo pesa?
Unasikia anapenda Koinange.
Hakikisha umeangalia hiyo pesa inakusaidia kwa situation gani. Unajua kuna hali yenye unaweza kwama na upate lazima tu do. Na we hauna, hapo unaweza chukua. Lakini hata ya kutumie do uende ujibambe naye. Wewe unajua alijibamba nini ndiye akapata hiyo do.
Wewe unajua alijibamba aje?
Pesa ikosangi kazi.
Ah, hiyo pesa
Ati pesa iko zangi kazi.
Hakuna.
zi.
Sasa wewe pesa ya demu unakula tu.
Unakula tu by the way.
That is why juzi umetumiwa fare ya demu ukakula wewe.
Wewe ndio ulitumia.
Mwanaume anaitisha fare.
Haya, is fair?
Na akablock dem.
Wewe huwezi itisha fare.
Maybe.
Kwa dem.
Wacha pia tupitie hiyo kitu.
Hawezi itisha.
Huwezi itisha fare?
Ai. Unajua the problem mimi siwezi.
Jibu swali. Hauwezi.
Oh, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona ukiitisha demu fare. Sasa umeitisha demu fare umeenda huko. Unajua anaweza kutumia venye anataka.
Hakuna.
Juu atataka tu uswage mpaka asubuhi.
Ai.
Kwani unataka uswagi mara ngapi? Si asubuhi iko sawa.
Wewe unataka usiwake aje?
Sasa uswage kuanzia hiyo masaa ulienda mpaka asubuhi.
Piga hesabu, utumie fare yako, uende uswage dakika 2.
Uende usiwake dakika 2.
Haya, akutumie yake mpaka asubuhi. Unachagua gani?
Na kama wewe mwenyewe huwezi enda mpaka asubuhi.
Sasa
Unajua kuna watu hawawezi enda mpaka asubuhi.
hiyo ni shauri yao.
Ama niache madam wewe.
Hao ni yao.
Hiyo ni yao.
Hao ni yao.
Kuna sasa
Aya, wacha ikuwe sasa, unajua tunaweza sema hao ni hao. Na sasa wacha ikuwe sio sisi ni sisi. Akinanga mimi sasa. Mimi ni mimi.
wewe unaswaga mpaka asubuhi.
Kuna wao alafu kuna sisi.
Ah, kwani
Utachoka.
Utachoka nani?
Utachoka bana.
Hakuna kuchoka iko hapo.
Hata Junior
Choka bro.
Tusikie,
unatudanganya.
Hakuna kuchoka iko hapo.
acha niwaambie kidogo.
Unatudanganya.
Yaani wacha niwaambie, director tulie, acha niwaambie.
Eh?
Hii kuswaga mpaka asubuhi, sio ati unashinda tu mpaka asubuhi. Si kuna half time kama ball.
Eh, kuna half time.
Kwani hamlali?
Mnaendea,
Pia unaweza kanyaga break. Hakuna gari unaweza enda tu hivyo uende na mkiendanga.
si ndio? Si ndio? Gari lazima ikuwe na brakes, lazima ikuwe na gear.
Eh? Hata wewe unaweza park kando ukunywe soda. Sasa wewe ndio unajua ni nini utapark ama utapark masaa
Na unaweza park uende ukunywe soda na ukunywe soda ya 3 hours.
Hakuna, mi siwezi park hiyo masaa yote.
Unajua utaswaka mpaka asubuhi.
Siwezi.
3 hours, 3 hours, kwani wewe ni mvivu aje?
Ai,
3
Wewe acha
bro.
hours.
kunida. Wewe unataka kusema ati wewe ukiingia hapo saa 4 unatoka 5 asubuhi.
Bro, si ndio?
Si ndio?
Parking in 3 minutes.
Dem ataboeka na wewe.
Ah.
Choka.
Sasa sema shida iko kwa
Dem
Sema sasa
dem.
atachoka.
shida ikuwa yeye.
Dem yuchoka.
Shida ikuwe dem.
Demu achoke.
Dem achoke.
Lakini unajua kuna wale wanasemanga long what?
Ati long
Long distance traders.
Long distance.
kwanza hao wenye
Wewe cheki.
Traders.
wanasemanga long distance bro.
Hao ni wabaya.
Hao ni wabaya.
Uko na demu, huyo demu wako anafanya kazi kwa Koinange. Yeye ndiye amekuita.
Anapiganga shot 12 kwa siku.
Juu unajua yeye huwa hachoki, I think so.
Ama demu hakuna mtu anaweza kimbia masafa bro. Ni mimi nakwambia.
Acha nikwambie, hao mademu wa Koinange.
Hata wenye wanasema wanakimbia masafa bro pia wanaweza patwa na mshtuko.
Ume experience.
Hao mademu wa Koinange, si
Eh?
Uko na experience?
ati wanaendanga ati masaa marefu.
Ukiwa na unaona ukiwa na experience fiti unawapiga friction wanashtuka.
Hao Koinange.
Na bado acha nikwambie kitu na Mofa. Acha niwaambie.
Mofako wapi hapa?
Ah, Junior.
Ah, Junior.
Junior. Acha niwaambie, hao mademu wa Koinange si ati watu wanaendanga masaa marefu.
Eh.
Ni vile tu mnaogopa juu jina Koinange iko hapo.
Eh, lakini hata watu si
Na Koinange ni famous
Lakini ni normal tu.
wabaya.
Ni normal, ni normal.
Ni normal tu.
Wewe umejaribu mmoja.
Hakuna kitu mbaya.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo. Nimesema tu ni jina inaku
Ni nini wewe ni nini umejaribu kwa demu ukaona hii nayo? Hii nimefanya kitu mbaya ama nimeenda pabaya?
Ku azinaje ebu fafani.
Kwa demu sasa.
Ehe.
Tuseme yani kitu umejaribu kwa demu ukaona hii nayo aidha ingenimaliza ama nimeenda pabaya hii. Ama umewahi kuwa na demu ukajishuku maybe amekupea hiyo kitu.
Eh, nishaikuwa nayo.
Alafu then ukaona tu mtu mkubwa lazima akuwe nayo.
Alikuwa mkubwa kwangu. Saa akili yangu inaniambia mtu mkubwa lazima akuwe nayo.
Juu amekanyagana sana.
Eh.
Eh, lazima.
Alikuwa amenipitia like 5 years.
Ah, usiseme hiyo. Wacha nikupigie story kidogo sasa.
Lakini mimi sija hii story tunaongea yote mimi sijakuwa nikidate.
Ah ah, wacha niwapigie hiyo kitu. Ah ah.
Mimi hata
Wewe wacha story unasema hiyo.
Eh.
Kuna wakati nimekuja Nairobi. That was 20, nilikuja Nairobi mara ya kwanza lini? 2020 16 17 hapa ama sijui 15 16. So unajua sasa hii mambo umenikumbusha ka story mahali walai. Sasa mimi nikakuja. Sasa kuna kademu nilikuwa najua, huyu demu alikuwa mkubwa kwangu. Kama anishinda karibu miaka 6 7.
Hey.
Kiza.
Ulikuwa umeolewa wewe.
Sasa tulikuwa tuna chat Facebook.
Eh.
Tuna chat, unajua sasa hapo nyuma tulikuwa tunatumia Facebook sana. Mi sasa wakati tukachat nikamwambia nikirudi home tutaonana.
Eh.
Hey, niliendanga home sasa. Sasa wakati nimefika home akaniitia mechi. Alinipea stingo zote. Asubuhi niliamka nimefinywa mwili ilibidi nitafute painkillers. Umeela bro, umewahi beba mawe ya mjengo, ukasikia venye mwili inakuanga inasikia maumivu.
eh, eh.
Unasikia unataka ugongwe hivi. So nilikuwa nasikia hivyo. Mpaka niliendea painkillers.
Hiyo time ulikuwa how old?
Yeah, I think sikumbuki vizuri lakini sikuwa hata nikomefika 22 23 hapo.
Lakini ulikuwa umeingia 20s.
Sikumbuki vizuri. Mimi nilichukua ID kama nimemaliza shule. So sidhani. I think nilikuwa nimeenda sana, nilikuwa 21 ama 20.
Na wewe mume alikufinya finya.
Sasa ni ile sasa wewe ni kama hauingii vizuri.
Mhm.
So ni ile
Wanakukatalia.
mko tu hapo.
Ai, na si ungeitana.
Ungeitana aje na umeenda kwa wenyewe anakuambia hata usipige nduru.
Kwani unajua
Kwao nilienda kwao. Unajua hizo nyumba za ushago, msichana analala huku, wazazi wanalala huku, hapa ni sitting. Hata kuingia ni ile mwendo wa aste aste, unaona?
na ulikuwa huyu msanii alikuwa confidential.
Aste. Aste, eh?
Yaani unaingia kwa nyumba iko na wazazi ndani kupiga
Eh.
Kwani ni nini?
mechi.
Wewe hujaifanya hiyo kitu?
Ah, mimi sijawahi.
Ah, kama nani hajaifanya hiyo kitu? Oh, bro, ukiwa high school.
Ah, mimi sijawahi fanya.
Tuseme hujaienda kwa kina demu usiku.
Bro, unajua?
Yes, kuna kuenda lakini kuna kuenda na kufanya hiyo kitu.
So sikia, nyinyi mmenipea hizo story zote.
Eh.
Mhm.
Kama mnaniona sasa hapa mimi ndo niko na experience. Bro, mimi nimeshawahi lala kwa manyata na mimi si Masai.
Yeah, hivi tunafanyanga bwana.
Mimi nimeshawahi date kwa manyata. Tena ilikuwa last year mwezi wa sita. Ah, last year hapana.
Ukiingia kwa hiyo nyumba hata ukohoangi, ikikuja ni ile yani unaishika.
Alafu kumbe manyata unajua unaingia reverse. Sababu iko na makorido imetengenezwa hivi.
Sasa ni rivers.
Ni reverse.
Alafu ende kuomba ugonge ianguke. Hiyo siku mnalala hivi. Ai. Mimi nimeenda mpaka kwa Manyata, ilikuwa 2023 hapo mwezi wa 6. Na walalangi, si nilikuwa nimeendea kademu.
Ulikuwa umeendea nini Manyata? Eh.
Nilikuwa Mashuru actually, nilikuwa naishi Mashuru hapo Kajiado.
Yaani tuseme ulikuwa date Masai.
Eh, si nilikuwa nimeenda kutest siku ya kwanza.
Mi sijaiona dem Maasai.
Sasa hiyo bro naenda
Mi kitu sijawahi iona dem Masai akiwa na mimba. Hiyo sijawahi iona.
Na mimi sijaiona dem
wako.
Ama Masai mbaba akiwa mjengo.
Maasai.
Shida ni kwenda kudate bro, hawa watu.
Eh.
Unaenda tu lakini unatetemeka tumbo juu unafikiria unaweza pigwa mshale.
Na ni ukweli. Alafu nasikianga Maasai tena. Wewe ukiwa Maasai, mimi ni Maasai. Naweza kuja kwako nikanyage bibi yako lakini bora niweke mshale kwa mlango.
Hey, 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 mi siwe.
Hiyo nayo ni ukweli.
Kwa Masai.
Sasa mimi nikikuja tu kwa mlango yangu nione mshale na hii mshale na Crazy Keke, najua tu Crazy Keke ndani anawakilisha.
Ako ndani ana
Sasa ingekuwa Masai.
Na siwezi ingia sasa. Mpaka nangoja utoke.
hata mimi ni kama ningezaliwa Masai.
Ah, singezaliwa nikiwa Masai.
Nasikia wanasemanga ni respect.
Respect.
Yeah.
Wa Masai.
Yeah, yani hiyo ni respect. Yaani umekuja kuwakilisha kwangu, so I have also to respect you.
Ai, I wish angekuwa Masai.
Kai.
Bora nipate tu mshale yako kwa mlango.
Mimi ningekuwa Masai, mimi nilikuwa nagonga kila siku. Nilikuwa nakugonga kila siku, kila siku.
Hata mimi ningekuwa nagongea watu. Nenda kwa huyu Maasai nagonga. Kesho nasema mnipe respect. Hiyo siku ingine.
Mimi kwanza inaweza kuwa mazoea.
Hata mimi si mazoea sasa. Hiyo sasa inakuwa kama inaitwangaje?
Lakini hiyo ukijaribu kuleta Busia ama Bungoma.
Wewe hiyo utanini utapelekwa kwa wenyewe wewe.
Wewe. Ah.
Hiyo utapelekwa Ahero, ama inaitwanga
Hiyo tu. Ahela.
Ahela.
Eh.
Lakini kuna mademu wako wa Masai wamekuwa na hizo ball mimi nikiona. Wako kama si ameuliza hajawahi ona Masai yako na mimba.
Wamekuwa na mimba?
Mimi sijaona Masai ako na mimba.
Mimi sijaiona Maasai dem, hata mnitafutie mmoja wako aje. Pia wanajifunikanga mashuka.
Wako, wako.
Alafu
Tena ni warembo sana, hata ni kama mimi nitatafuta huko.
Na mimi nauliza aje, harusi ya Masai inafanyangu aje?
sijaiona hata moja.
Wewe director, harusi ya Masai inafanyangu aje?
Yep. Sa shida mi si Masai.
Tena anasema harufu.
Unaona mi si Masai.
Ah, unajua unaweza kuwa ushaipitia.
Kuna vitu zingine hii dunia huwezi ona. Hata sasa ukianza kujiuliza hao mademu warefu wakizeeka huwa wanaenda wapi?
Na ni ukweli.
Jua hakuna siku utawahi ona shosho mrefu.
Wewe umeona shosho mrefu?
Huwezi,
Hapana.
Ah ah, mimi nimejua.
huwezi ona.
Wao wanajikunja. Eh.
Wanajikunjanga.
Ai, hata kama amejikunja lazima aonekane.
Hata kama ni kujikunja, lazima akuwe alikuwa mrefu.
Eh?
Lazima aonekane alikuwa mrefu.
Si ni hivyo. Unaona mshosho anakuanga na mgongo refu huku hivi imeinama hivi.
Ah ah.
Ah, mimi sijawahi iona hiyo.
Wewe hujaiona.
Mimi sijawahi iona hiyo.
Mbona hiyo story hujaleta uongelee hapa?
Hapana.
Anakuaga na mgongo mkubwa.
Aki mimi sijawahi ona shosho mrefu. Sijawahi. Sijawahi ama upate kuuka mnono. Si kuna watu wanakuanga wanono.
Nasikia hata ukiwa mkubwa tena unarudingi kuwa mdogo. Sasa ukiwa mzee, yani ukiwa mzee ni kama unaanza kuwa mtoto sasa.
Unasikia Marcus ana complain kwa nyumba hajawahi ona kuuka mnono.
Eh, lakini uko na maneno.
Kuna vitu zingine rare sana. Kuna vitu huwezi onana nazo.
Na ndevu ya white.
Na nini ya white?
Kuna vitu huwezi.
Ndevu ya white.
Eh?
Jua naona mtu na ndevu ya white.
Ah, yani kamzae kanono kafupi alafu kako na ndevu ya white.
Ah, umenikumbusha. Tuseme pia mtu akiwa mzee vile anakuanga na white pia huko chini.
Na ni kweli.
Unajua, umenikumbusha. Hebu niambieni akitoa nguo anakaaje? Twende kwa hiyo sasa.
Sasa by the way tuseme tu mzee tu kabisa.
Mzee tu kabisa.
Mzee tu amezeeka vizuri, ako na manywele mingi kwa mwili.
Upate ametoa nini?
Alafu ako na za white. Alafu sasa atoe nguo sasa.
Si utapata ona. Hata unaweza pata hii nyama ya mbavu imetengenezanga maringo hivi.
Na nywele za white.
Na nywele za white.
Akichange kuna change. Si ni ukweli, ni ukweli.
Ati anasema nini huyu?
Ina change, kuna change.
Nini hiyo? Nywele pia inakuwa ya white.
Eh, huko chini pia kuna kwa white.
Haya, ukisema
Ai, inakuanga
Uongo.
hivyo unaleta proof.
Huyu ni kama ameona mzee akiwa na
Sasa ni hivyo, kuna experience
Akiwa uchi.
huyu amewahi toa mzee
mahali
Akona experience.
nguo.
Hapana, nimeuliza swali.
confirmed.
Si mtu ako na nywele za white kwa kichwa, si ndio?
Eh?
Na ni mzee.
Eh?
Si hadi kila mahali ako na nywele za white.
Sasa shida si kila mahali. Ni kale ka situation kenye mimi napima inakaa aje ama ina muonekano, yani ni reality.
Sasa imagine mzee ametoa nguo na kila.
Mtu mzee ametoa nguo unapata mzee maringo zimejikunja kunja hivi.
Okay, my people, nimesema thank you whichever time.
Ai.
Ah, we malizia sasa hii show yetu ya leo basi.
Oh, nimalizie.
Sitaki iende sana, ikienda sana inabo.
Oh. Yes, our good fans.
Eh.
Nizime simu kwanza. Yes, our good fans.
Lakini ya nini?
My name is Crazy Keke and this is tumeanza kashow fulani hapa hivi.
Kanajiita aje Kito?
Inajiita wewe tupigie story yako bana.
Eh?
Sijaipea jina.
Eh.
Hajapatia jina but tutakuwa tunaiweka karibu
On every
Tutajiita tu.
mara tatu kwa wiki, iko sawa?
Eh?
Mara tatu kwa wiki.
Eh.
tatu mbili hivi.
Tatu mbili kwa wiki as we get monetized then tutaanza kuisukuma teke teke.
My name is Crazy Keke.
Mi naitwa Official Junior B ama Western King Official.
Uh-huh.
Mkurugenzi mwenyewe aka sisemi jina.
Yaani huyu amekataa kutuambia kama ana date, amekataa kusema.
Huyu mimi namjua ako na wengi. Wewe achia tu.
Unacheki ni aje?
Ay, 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 aki mi sina wengi. Wote ni marafiki.
Hebu kwanza Kito aseme kaa na date. Pia mimi nataka kujua.
Kama mimi na date.
Eh, fuatilieni yeye hapa.
Mimi na date.
Una date? E. Wangapi?
Babe kuja wakuone.
Mwambie Kito. Kito.
Wangapi?
Nataka tu useme jina, utaje jina ya demu yako.
Jina ya demu yangu. Haya sawa.
Yes.
Na ujue ukitaja mnaweza kosana.
Eh. Wacha ataje tusikie.
Wacha tukosane.
Taja.
Mnaweza kosana na crush.
Crush.
Haya, mumamas.
Eh?
Alafu na mabeshte, unajua bado najua kuna
Nikimention.
Yaani in short anatoka soko, si ndio?
unatoka soko.
Nikimention natoka soko.
Eh.
Nikimention jina ya demu yangu.
Eh.
Sawa.
Na hata kama karibu zampigia simu tumuone tu.
Haya, so demu yangu nataka nikumention penye huko. Sawa? Either uko hapa, either unaniona, either uko huko. Wacha ni mention next time bana.
Sasa una mention Sayama.
Mimi hata naweza mention.
Wako?
Eh.
Ah,
Ah, we mention wako.
Naweza mu mention.
hebu wewe.
Mention.
Ah, si mimi najua hiyo ni sio video itakufikia.
Eunice.
Acha ikufikie.
Nani?
Wangu ni private, siwezi mention.
Ah. Mi nime mention, unajua labda anaweza kuwa sister yangu ama ni nani.
Eunice.
Wangu jina.
Lakini Kito, unajua ni vizuri umention juu unajua mimi natembeanga mbali mbali.
Wewe tembea tu mbali mbali.
Unajua anaweza
Wangu hakai mbali. Wewe kama unatembeanga mbali mbali, wewe enda mbali.
nakwambia naweza kuwa kama raundi 1 2 3 patana na yeye akuje hapa na mimba unilelee.
Wangu ako tu hivi. Ah, wewe wako yeye ako tu mbali.
Sasa sema tu jina hata.
Wangu ako karibu. Mimi nimesema thank you whichever time. Tukutane next time. Bye bye.